E bana, tuko zetu Zanzibar kama unavyotuona tumependeza na Shilole kama Zanzibar imempenda zaidi zaidi ya siku 6 yuko hapa na tumekuwa tukiona update mbalimbali, na hii ni kuelekea ile festival ya Kizimkazi ambayo inatarajiwa
Samia Kizimkazi Festival.
Kukaa na watu ambao mnafanya nao kazi kwa siku 6. Ni hii ilikuwa zamani kidogo, kama Baba Levo mlikuwa zamani labda mzunguko kwenye mafestival. Festival hii mwakalisha miezi 6, tabia vipi, mabadiliko kipi kingine ambacho umekiona kwa wenzako?
Amna, wenzangu simu ni nyingi sana, machawa kabisa, yani ni Pro Max. Ndio maana naambia ndugu zangu tumefikia huku. Wanasema tupo kazini. Yaani wenyewe wanaweza kukufanyia hata uchawa video usipokuwa makini.
Wapela.
Yani wana shida hela tu, hawana jambo lingine lolote.
Washa kutoka bei gani hivi?
Eh?
Bei gani zako zimekutoka?
Mimi kwa kweli sina hata kiwango, ndugu zangu nitafanyaje? Tuko hivyo hivyo naishi nao.
Na
Yaani wao wanajua kwamba Shishi ni kama ni mama yetu, Shishi ni dada yetu, anakuwepo Shishi mambo hayaharibiki. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo tunaishi, tuna enjoy.
Hapo ni Baba Levo na Mwijaku.
Hapana, Mwijaku anakula. Mwijaku anakula, anapenda pilau.
Ikishuka.
Naambia baba nani Mwijaku uko hapa mpo wawili tu, kula taratibu usipapatike.
Haraka haraka. Okay, ana kazi sio?
Wamevumilia, nadhani wamejuana, wanawezana wenyewe. By the way, tumeishi vizuri na tuendelea kuishi vizuri, hakuna shida.
Wewe Mwijaku ulimtaja hivyo na mnasema mmeishi vizuri na mitandaoni ameizuka huko bado mwambia Hadija.
Bwana, hakuna cha mtandaoni alozuka. Nimemwambia tu ukweli, amuombe msamaha mama Hadija. Mama Hadija ni mama yetu. Kitendo alichokifanya cha kutaka kujibizana na mama, unataka kujibi, unaweza kujibizana na mama yake mzazi? Sasa ndio hivyo, ni ustaarabu tu mama, bwana yameisha, mwana unaliteleza, nisamehe, maisha mengine yaendelee. Lazima tuwaheshimu watu wetu wakubwa ambao wanaheshima kwenye nchi yetu.
Yeye anaamini yuko sahihi, alikuwa
Wewe unaamini uko sahihi? Nijibu. Ajibu.
Kubishana mtu mzima sio kitu.
Basi ndio iko hivyo.
Lakini kwa pointi alikuwa anasema kwa dini ya Uislamu alichokuwa anamwambia.
Bwana wewe sawa, pamoja na yote huwezi kujibizana na mtu mzima.
Okay.
Haipendezi, ni kumvunjia heshima. Kwani hajui kama Uislamu unafanya nini mama? Kwani hajui? Si anajua. Kwa nini wewe ukamsemee?
Alipaswa kutumia njia gani labda ingekuwa sahihi?
Ayana itakiwa kupiga kimya tu, mambo angewaachia wenyewe. Takiwa tu wanyama.
Asingeingilia.
Angenyamaza tu, busara. Sio lazima kila mambo uongee, vingine vikupite.
Yeye anadai ya kwamba ulivyomwambia hivyo, oh, nina siri zako nitazitoa.
Hana siri yoyote, kama anayo haisemi.
Anasema alimdanganya mumeo, ukampa ndiko na Mwijaku hapo ongea kumbe.
Kwamba Mwambie azitoe hizo siri alizonazo, kweupe azitoe sasa hizi. Nitafurahi akizitoa kama anazo kweli.
Uenda.
Mbona hajazitoa mpaka sasa kama anazo? Mwambie atoe. Sina mimi, hana siri yangu kwanza naitoa wapi mimi? Siri yangu mimi na naitoa wapi?
Unahisi zitakuwa ni mambo gani wa siri?
Hakuna mambo yoyote. Hakuna mambo. Yaani mimi sina mambo yoyote ya siri. Labda siri za kuwapikia wao vyakula. Ndio watakuwa wanasema siri. Sina siri yoyote au ya mtu yoyote sina. Kama ipo mwambieni aitaje, nimpe, nampa milioni 10 hapa. Kama anayo siri yangu aitoe ya huku Zanzibar.
Haijakuogopesha kumweka karibu, labda kuna kitu kitatokea bahati mbaya?
Wala kwa sababu najiamini. Najiamini vizuri, kwa hiyo siogopi chochote. Ndio maana nimwambia kama anayo siri yangu aitoe ya Zanzibar.
Na hayo mazoea na yeye ni huku tu, lakini hata kule bara alikuwa
No, hamna hata baya. Mimi sijai kugombana naye, hatujai kugombana. Mimi sidhani kama tuna ugomvi mimi na yeye. Uko tayari eh? Wafika? Ushafika ya he? Haya twaja.
Na Kizenji umekijua.
Ndio hivyo.